Yangali yapo siku ya Jumatatu na Alhamisi licha ya vyombo vya dola kuyaharamisha. Raila aliyekuwa akihudhuria misa ya ibada pamoja na viongozi wengine wa muungano huo walimkashifu vikali Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kwa kupiga marufuku maandamano hayo kwa mara ya pili. Grace Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amepuuzilia mbali vitisho vya mkuu wa polisi Japhet Koome kuwa watazuia maandamano yao na kuwatia mbaroni waandamanaji siku Jumatatu, vinara hao wakiwataka polisi kuwakamata.
Koome wewe koma, usilete fujo, usilete vurugu. Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari wa mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe.
Kesho umesema unaweza kutuweka pingu sisi viongozi. Njoo uniweke pingu.
Wakizungumza baada ya kuhudhuria ibada Jumapili katika kanisa la Jesus Teaching Ministry, viongozi hao walitilia shaka uhuru wa idara ya polisi, wakisema walifuata mchakato wa kupokea kibali cha maandamano ili kujinusuru na kilichowatendekea wiki iliyopita.
Mara hii tumetoa notice a week in advance. We gave the notice for tomorrow's actions more than a week in advance. What other reason do they have to pronounce, to proclaim tomorrow's actions as illegal?
Katiba ya Kenya ni ile tulipitisha 2010. Hata kama ulipinga, huna katiba yako, mmeandika na chama yako ya UDA. Mtafuata katiba ya Kenya kama Wakenya wote.
Jumatatu iliyopita, kamanda wa polisi jijini Nairobi Adamson Bungei aliharamisha maandamano yao kwa kile alichokitaja kuwa hawakukidhi matakwa ya sheria ya utaratibu wa umma, huku wakikosa kuwajulisha polisi angalau siku 3 kabla. Viongozi hao pia walikanusha hisia za Rais William Ruto kwamba uungaji mkono wake kwa Raila ulimfikisha mahakama ya kimataifa.
Mimi nataka kukuambia wewe Ruto, ni wengi walimpigania kinara wetu na hawakupelekwa ICC. Wewe ulipelekwa kwa sababu ya vitendo yako wewe. Wacha kutaja baba. Wewe fikiria tena. Ufikirie na si wewe peke yako ulikuwa kwa ODM, mbona ukapelekwa peke yako? Wewe watu wanakujua wewe na unajijua wewe. Hata mimi siku hizo nilipigania Kibaki na sikupelekwa.
Rais Ruto akiwa Migori alisema Raila anastahili kumrejeshea mkono na kumpigia kura kwenye uchaguzi mkuu ujao kwa masaibu ambayo alipitia kwa niaba yake, yakiwemo kupelekwa kwenye mahakama ya kimataifa ya ICC.
Wakati mambo iliharibika na Agwambo akawa prime minister, si mimi ndio nilipelekwa Hague?
Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Na wakati huo huo, baadhi ya miungano ya wafanya